Biblia inasema jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila atakayemwamini huyo mwanaye ataokolewa. Kwa hiyo tunapozungumzia familia tunamaanisha kwamba familia na yenyewe itoke kutoka chini ya laana, chini ya magonjwa, chini ya utumwa na kuja ili iwe huru. Mtu yoyote akitaka kudhuru jamii huwa adili na jamii, huwa anadili na familia. Wanasiasa tupo, tukitaka kufanikisha jambo letu, kabla hatujaivamia jamii kubwa, kwa maana ya kushawishi jamii kwamba mnichague mimi, mimi nitafanya hiki na hiki. Kabla ya kwenda kule, huwa tunadili kwanza na nyumba, kwamba ili mafanikio yatokee, jamii kukubali, tuanze chini huku. Kama umepita kwenye nyumba, umeidharau nyumba, jamii haitakuelewa. Na ndio maana ukimwona kiongozi anasema niko hapa, mnichague mimi, ameanza chini. Usijidanganye ukasema hatumchagui mwenzao, ameanza chini. Kumbe familia ndio msingi wa kila kitu. Familia ikiharibika, jamii imeharibika. Na ndio maana Biblia haijasema ile jamii katika njia ipasayo, amesema mlee mtoto, kwa sababu mtoto anapatikana kwenye nyumba, maana familia ndio msingi bora. Sasa nini maana yake? Tunaposema kukomboa familia tunamaanisha nyumba, na ndio maana anasema hivi, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye kamwe hataiacha. Maanake huko kwenye familia pakiwa sawa sawa, tunaweza kuzalisha jambo jema, pakiwa vibaya, tunaweza kuzalisha jambo baya. Ili tutake maendeleo, tulete mafanikio, ni lazima kwanza familia zitengeneze maendeleo ama mafanikio. Sasa tunaposema kanisa ni jamii kubwa, tunamaanisha ndani ya kanisa kuna jamii mbalimbali. Hapa kuna wanasiasa, hapa kuna wengine, hapa kuna madokta, hapa kuna wakulima. Kama nilivyotangulia kusema, wote tumeamua, tumekubaliana tukae kanisani tumwabudu Mungu. Tunaposema tunaombea familia, maana kila mmoja turudi kwenye familia alikotoka, tuanze kukomboa msingi kule. Msingi ukiharibika, mwenye atafanya nini?